Surprise? Unanimwagia maji bila kunipa zawadi yoyote alafu unaniambia surprise. Ni surprise gani hiyo sasa? Sasa basi, acha nikuonyeshe ili iwe fundisho kwa watu wengine wanaomwagia watu maji bila kuwapa chochote.
Kaka, hivi wewe ni mtu gani usiopendeka? Kijana wako ametoka huko alikotoka, kaja kusherehekea ni siku yako muhimu. Leo unadiriki kutaka kumpiga, ni kweli?
Dada, hivi hata kama ni wewe, mtu anakumwagia maji bila kukupa chochote, hivi hata kama ni wewe ungefanyaje?
Kaka, mtu kuja kwenye msiba wako au kwenye shughuli yoyote si lazima abebe chochote. Kuhudhuria kwake peke yake ni mchango tosha. Kwa hiyo kuja kwenye happy birthday yako ni zawadi tosha. Kumbuka una vijana wangapi? Kuna mwanao Pasa, kuna Abi, kuna Sabrina, kuna Masa. Ni nani aliyokumbuka siku yako muhimu kama ya leo? Wote hawajaja.
Sawa, asante. Nashukuru kwa kuja kwako. Vipi, una lingine? Kwa sababu wewe kwa roho wako ulikuwa unajua kwamba kuna keki ule uondoke. Sasa kwa taarifa yako ni kwamba hapa hakuna keki. Vipi, una lingine au unataka kunimwagia maji tena? Kama unataka kunimwagia maji, nenda kachote nimwagie. Si ndivyo ulivyoamua?
Sijapata keki. Ila kumwagia maji nimeridhika. Wacha niondoke.
Wewe Panjwani, chukua ndoo yako na mwachia nani sasa?
Happy birthday mkuu.
Kaka, wewe hupendeki. Hunaga hata asante.
Mume wangu, hivi unaweza kuniambia ni kitu gani hasa nilichokukosea mpaka ukaamua kuondoka hapa nyumbani? Unaambia unaenda wapi? Nakupigia simu hupokei, mara haupatikani. Unajua wakati ulikuwa hapa nyumbani haupo nilipitia magumu kiasi gani? Unajua nilifika hatua hata usiku nakosa usingizi. Haya yote ni kwa ajili yako. Nakupenda mume wangu. Kama kuna sehemu nimekukosea naomba unisamehe.
Umeshamaliza kuongea? Yaani umeshasema yote ambayo ulikuwa unataka kusema. Hakuna kingine sasa ambacho umeacha, si ndio?
Ina maana mimi naongea pumba? Mpaka unaniuliza kama nimemaliza kuongea au kuna kingine?
Labda nikwambie tu kitu kimoja, Hanifa.
Umeniita Hanifa? Kwani umenichoka mume wangu? Kila siku mundani ulikuwa ukiniita mke wangu. Leo hii unaniita jina langu.
Hayo ni madhara ya kukalili. Na siku zote siku huwa hazifanani. Kwa hiyo hata wewe unaweza kuniita tu Pasa. Kuna shida gani? Alafu nataka nikwambie tu kitu. Mimi nimekaa nimefikiria, nikaona ni heri sasa hivi kila mtu akawa na maisha yake.
Unamaanisha nini? Unamaanisha kwamba mimi na wewe tuachane?
Ndio. Ndicho ninachomaanisha. Unajua mimi nilikupenda sana wewe. Nilikupenda kuliko mwanamke yeyote katika dunia hii. Lakini mambo uliokuja kunifanyia kwa kweli yameniumiza moyo wangu. Inawezekanaje mwanamke wa mtu ukamsikiliza profesa, ukamsikiliza mwanaume mwingine kuliko mimi mume wako wa ndoa? Hii imekaaje? Ni ndoa gani ambayo tunaweza tukaishi? Wewe uliona wapi mwanamke anasikiliza mtu wa nje ambaye anajifanya kuwa msaada, kumbe ni mbwa mwitu ambaye anavizia kula mizoga? Nisikilize wewe.
Mimi nimeshachoka. Nimekuchoka wewe, nimemchoka huyo bwana wako profesa. Na kuanzia sasa hivi nahitaji uondoke nyumbani kwangu. Niache mimi na familia yangu. Ile ni familia yangu mimi, yule ni baba yangu mzazi, amenizaa akanilea mpaka nimefikia hapa nilipofika. Kama angekuwa mchawi, wewe ungenijua. Ungenikuta mimi wewe. Wewe ni mwanamke, tumekutana ukubwani, tutaachana ukubwani. Siwezi kwenda kaburini na wewe, siwezi kuzikwa na wewe, siwezi kwenda kokote na wewe kuanzia sasa hivi. Na kuomba uchukue kila kilichokuwa chako Anifa, uondoke nyumbani kwangu.
Lakini mume wangu,
No discussion. Nimeshafunga huu mjadala. Naomba uondoke uende ukaishi na wewe bwana wako profesa ambaye unampenda na kumsikiliza. Mimi umeshindwa kunipenda, umeshindwa kunisikiliza, umeshindwa kunitii kama mumeo. Unataka uendelee kubaki hapa unafanya nini? Anifa, naomba uondoke. Kabla sijabadilika, naomba uondoke Anifa.
naomba tusifikie huko. Haya mambo yanaweza kuzungumzika. Kumbuka tumetoka mbali.
Mimi naona unashindwa kunielewa. Haya, nyanyuka uondoke. Nasema ondoka Anifa. Kama talaka yako itakufuata huko huko kwenu, kama nguo zako nyingine za ziada zitakuja pamoja na talaka huko huko ukiwa kwenu. Sikutaki kukuona ndani ya nyumba yangu. Naomba uondoke. Wewe si uliona profesa ni wa muhimu sana kuliko mimi? Ondoka Anifa. Bado upo? Broadcast kindunga wewe. Potea hapa. Nenda si bwanako profesa, nenda huko. Mwanamke gani unashindwa kuwa na msimamo? Unashindwa kuwa na utii kwa mume wako? Jinga mmoja wewe.
Pole sana Ligoya. Nilikwambia usimwambie mumeo kwa sababu nilikuwa najua haya lazima yatatokea.
Yapi yatatokea? Wewe ndio sababu ya ndoa yangu kuvunjika. Profesa, ulikuwa mtu wa muhimu sana katika maisha yangu. Lakini kwa hichi kilichotokea, kuanzia leo kaa mbali na maisha yangu. Wewe si ndo mtetezi wa wanyonge? Sasa mbona sione wanyonge unawatetea? Tunahangaika na ndoa zetu. Eh? Wewe upo tu mtaani unazurura zurura, huna kazi yoyote unayoifanya ya maana. Umesababisha mpaka nimemwita baba mkwe wangu mimi mchawi. Pia umesababisha mpaka nimemwita shangazi yangu mimi mchawi. Mwisho wa siku ndoa yangu imevunjika. Naona amefurahi, si ndio? Sawa. Kaa mbali na maisha yangu. Shangazi. Sasa hapo kinachokuchekesha kitu gani?
Nacheka kwa sababu mimi sio mtetezi wa wanyonge na wala sio shirika la misaada. Mtetezi wa wanyonge ni profesa. Nenda kwa profesa akusaidie.
Profesa hawezi kutetea wanyonge. Profesa ndo chanzo cha haya yote. Imepelekea mpaka mimi nimegombana na mume wangu. Chanzo ni yeye. Shangazi, wewe ndo msaada wangu wa mwisho. Unajua bado nampenda mume wangu. Naomba unisaidie katika hili.
Sasa mwanangu, kwa sasa hivi mumeo ana hasira. Cha kufanya basi, wewe rudi nyumbani. Mimi nitaongea naye mumeo taratibu taratibu, mipango itakaa sawa. Ukisha utarudi mwanangu.
Shangazi, nyumbani najua mimi mwenyewe. Nikienda nyumbani nitaelezea nini? Nitaambia kitu gani kilichopelekea mpaka mimi na mume wangu tumeachana?
Binti yangu, wewe ni mkubwa, sio mtoto mdogo. Unaweza ukawaambia nimepata likizo ya siku mbili tatu, baada mimi huku mipango naiweka sawa. Ukisha utarudi. Basi sawa binti yangu, wala usijali, uwe na amani kabisa. Wewe ni binti yangu mzuri sana, ni mkarimu. Yaani katika wakwe zangu wote wewe nimekuweka namba moja. Nakupenda kuliko unavyozani. Jambo lote litaisha binti yangu. Kuwa na amani.
Basi sawa shangazi. Ila nakuomba usinisahau katika hili. Mimi nitaenda nyumbani. Ila nitakuwa nakusumbua mara kwa mara. Ili mradi tu niambie kama kuna kitu chochote kinaendelea. Basi sawa shangazi. Mimi naenda.
Yaani ungejua tulivyokuwa tunahitaji kukutoa muda mrefu, wewe umeingia mwenyewe kwenye mtego. Lazima tukumalize. Nenda zako.
Professor, Professor, yeah,
Yapi yatatokea? Wewe ndio sababu ya ndoa yangu kuvunjika. Profesa, ulikuwa mtu wa muhimu sana katika maisha yangu. Lakini kwa hichi kilichotokea, kuanzia leo kaa mbali na maisha yangu. Sasa mbona sione wanyonge na watetea? Tunahangaika na ndoa zetu. Eh? Wewe upo tu mtaani unazurura zurura, huna kazi yoyote unayofanya ya maana. Umesababisha mpaka nimemwita baba mkwe wangu mimi mchawi. Pia umesababisha mpaka nimemwita shangazi yangu mimi mchawi. Mwisho wa siku ndoa yangu imevunjika. Naona amefurahi, si ndio? Sawa. Kaa mbali na maisha yangu.
Shikamoo mkuu.
Mpaka nifike hapa ndio unaniamkia. Ina maana kwamba nisingefika ungeniamkia wapi labda? Ila kwa upande mmoja kama nimejifunza kitu vile kutoka kwako, natakiwa katika kipato changu ninaweka vibukubuku, vijerojero kwa ajili ya nauli ya kuja hapa kwako kufuata salamu. Haina shida. Si ndivyo ulivyoamua? Tuachane na hayo. Huu ni mwezi gani?
Mwezi wa 8.
Tarehe ngapi? Nauliza tarehe ngapi? Kitu gani?
Tarehe 8.
Tarehe 8. Ina maana hujui kwamba leo ndio ile siku yangu ya kuzaliwa ambayo wenzetu weupe kule wanaita birthday.
Oh. Samahani mkuu, nilikuwa nimesahau.
Ulikuwa umesahau. Mambo yangu unayasahau. Mbona hujasahau kuvaa nguo ukaja uchi ndio ukajua kwamba kweli wewe msahaulifu? Hiyo inaonyesha dhahiri. Inaonyesha dhahiri kwamba mambo yangu hayako kwako kabisa. Sawa. Namaanisha kwamba hayako akilini mwako au kwenye maisha yako kwa ujumla. Sasa tuachane nayo, si ndivyo ulivyoamua? Sawa. Kuanzia sasa hivi ninakuagizia, endelea kusahau tena. Wazungukie wenzio wote, waambie hivi, jioni tukutane kwenye sherehe ya kuzaliwa kwangu. Sasa nasemaje? Nasemaje? Kila mmoja afike, na kila atakayefika afike na zawadi, na ole wake atakayefika bila zawadi, kitampata cha mtema kuni. Ila sitaki nikwambie sana, nadhani wote mnanielewa kwamba mimi ni nani. Mnaweza mkanielewa zaidi.
Pole sana rafiki yangu kwa changamoto iliyokukuta.
Nimeshapoa. Lakini sasa hivi nipo katika mpango wa kulipa kisasi.
Panjuani, hicho kitu ambacho unachotaka kukifanya ni hatari sana kwenye maisha yako. Mbona sisi tumewapoteza watu tunawapenda na hatukuweza kulipa kisasi? Kwa nini wewe utake kulipa kisasi?
Abi, unajua Munira ndio dadangu nilikuwa nampenda. Na nimejutia sana kumpoteza.
Wewe unaelewa fika sheria zetu za kichawi. Lazima uweze kumtoa mtu unayempenda. Kumbuka mimi kipindi cha nyuma nilimpoteza mke wangu na nilikuwa nampenda sana. Wewe mwenyewe unajua. Kwa hiyo wewe kumtoa mdogo wako unataka kulipa kisasi? Achana na hilo Panjuani. Linaweza kuwa hatari sana kwenye maisha yako.
Mimi nikwambie tu, najua hili jambo litakuwa ni hatari kwangu, lakini siwezi kugairi hata siku moja. Lazima nilipe kisasi.